Kwa maadamu sote ni Waislamu, haina haja kutengana. Hawa ni ndugu zetu. Wanaleta utengano huu ni mawahabi kupitia serikali ya Saudia. Msaudi akisema kwamba wapigeni vita Mashia, basi wao watapiga vita Mashia. Wakisema hapana, ni marafiki zetu, ndugu zetu, basi na wao watasema sawa, basi marafiki zetu na ndugu zetu. Yani watujengea mazingira haya. Kwa hiyo hutaona ajabu kuwakuta watu hawa wanakaa meza moja wakafanya mambo yao pamoja, hasa hasa katika mambo haya ya kizushi kama mambo ya maulid na mengineyo. Utaona wamekusanyika hapo, shehe kutoka katika madhehebu fulani na madhehebu fulani, madhehebu fulani, na Shia pia yupo, pengine na jilemba lake kubwa amekaa pale, na pengine akapewa nafasi ya kuzungumza, akazungumza yake anayozungumza pale. Hata kama hatazungumza ushia direct, akaweka wazi kila kitu, hata kama hataweza kufanya hivyo, lakini atazungumza kuvutia, kuonyesha kwamba sisi sote ni Waislamu, sote jambo letu ni hili moja, tofauti yetu sisi ni ndogo. Kwa hili acha tuonekane wabaya, acha tuonekane wakorofi, acha tuonekane kwamba sisi ni waharibifu, acha tuonekane hivyo, lakini hatuwezi kulikalia kimya, ni lazima tulizungumze, kwa sababu hatari yake ni kubwa sana. Tukilidharau hili na tukawaona hawa ni watu wa kawaida hawana neno, basi msije mkastaajabu mkaona katika nyumba zenu atajwa Abu Bakar kisha watu wakasema la'natullahi alayhi. Msistaajabu kutajwa Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah, kisha mmoja akisema yule asema radhiallahu anhu, yule mwingine asema la'natullahi alayhi. Msioni ajabu. Sasa kweli tutakubali sisi, tukubali jambo hili kwamba leo ifike wakati iwe si neno kwa watu wanaodai Uislamu wanapomtaja mtu mtukufu kama huyu, alafu waseme la'natullahi alayhi, na sisi tumeridhia, tumekaa pale la'natullahi alayhi. Lakini huyu ana madhehebu yake, yeye aona la'natullahi alayhi, mimi naona radhiyallahu anhu, basi sote twenda njia moja. Tutafika wakati itabidi tulikubali hili, na huu ndio uchochoro wanaotafuta, ndio njia wanaoitafuta wapite, wafike huko. Sasa sisi wajibu wetu ni kuyaweka wazi haya kwa kuwaambia kwamba hapana, hawa hawako sawa. Na hawako sawa si kwamba tuwazulia, vitabu vyao viko hapa, baadhi tutasoma. Angalia kwenye kitabu hiki wanasema hivi na hivi na hivi, angalia kwenye kitabu hiki wanasema vya Kiarabu na vya Kiswahili, kuonyesha ni kampeni wao wako nayo, wamejaribu kuipenyeza katika jamii. Sasa walipokuta jamii iko ngumu kidogo kukubali kwamba Umar radhiallahu anhu kwamba awe ni laanatullahi alayhi, walipoona hili lina ugumu kidogo, lina ukakasi, wakarudi nyuma, wakawa wanabadilisha njia ya kupita ili wafike huko. Lakini njia yenyewe ni kulainisha maneno. Sisi kitu kimoja, tunataka wihda, tunataka hivi, mawahabi wasitushughulishe, mawahabi wasitugawe, sisi jambo letu ni moja, sisi na nyinyi, nyinyi ndio masunni nyinyi. Sisi tuangalie tunasoma maulidi na nyinyi mnasoma, sisi tunasoma khitma, nyinyi mnasoma, sisi tunajengea makaburi, nyinyi mnajengea, sisi tunakubali tawassul, nyinyi mnakubali. Tusitenganishwe na mawahabi bwana. Sisi tunasoma talakini Na nyinyi mnasoma mawahabi wakubali. Kwa sisi ndugu moja. Nyinyi mtingisha vichwa tu moja. Kweli bwana, mawahabi watu wabaya kabisa. Hawa jamaa walifanya jaribio hilo, walikuwa wanataka kuingiza kwenye Abu Bakar la'natullahi alayhi, Umar la'natullahi alayhi, walikuwa wanataka kuingiza hivyo, radiyallahu an ashabi rasulillah. Wataka kuliingiza hili kwa maandiko yao na machapisho yao. Walipoiona jamii ngumu katika hili, halikubali. Jamii ya Kiislamu haiwezi kukubali hili ila kwa mtu ambaye, ila mtu anayefuata matamanio ya nafsi yake, anayetanguliza dunia mbele kuliko akhera. Ila kwa mtu mpumbavu wa akili atakubali jambo hili, na hao ni wachache. Kwa hiyo wakabadilisha njia. Walipobadilisha njia sasa wakawapata watu wengi. Kuna watu wengi wakawa wanaitikia, hakuna neno bwana, sisi watu watetea Ahlul Bait. Kwa hiyo Ahlul Bait wamedhulumiwa, sasa na sisi tumeachiwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul Bait lazima tuwapende, lazima tuwafuate kwa wito wa Ahlul Bait. Kwa hiyo wakaja na sura hiyo na sura ya umoja. Kwa hiyo kila wakikaa wao hulalamika kudhulumiwa, kwamba Ahlul Bait wamedhulumiwa, masahaba wamedhulumu Ahlul Bait, kina nani, Bani Umayya wamedhulumu Ahlul Bait, ni maadui wa Ahlul Bait. Ikaja sura hiyo na kuwatajia baadhi ya watu mambo ambayo yanawaunganisha kwa pamoja, tena mambo yenyewe ni mambo ya kizushi, ma anzalallahu biha min sultan. Ukaona baadhi ya makundi ya vijana huko kwenye maskuli kwa sababu wamedhaminiwa kulipiwa karo za mashule. Ukaona wanafunzi katika university huko kwa sababu wameahidiwa maslahi. Ukaona baadhi ya watu huko mitaani wakina mama kwa sababu wamepewa mitaji mathalan. Ukawaona baadhi ya waalimu na mashehe kwa sababu wamepewa maslahi na wamepewa tiketi za kwenda Irani. Utawaona baadhi ya watu katika watu wa siasa na wengineo kwa sababu kuna maslahi fulani wamepewa au wameahidiwa, wakaliingia jambo hili. Na wengine wanakwenda hivyo kwa ule mvuto tu wa kisiasa kwamba hawa wanapigania Uislamu, kwa hiyo wanafaa kuungwa mkono. Ndugu zangu, hili jambo si jambo dogo,